Wapo Watanzania wenye dini tofauti, makabila tofauti, itikadi tofauti ya vyama vya siasa wanatusikiliza kutoka hapa CCM Kirumba, kwa sababu leo ni siku kubwa, tunahitimisha kampeni ya nchi nzima zilizodumu kwa siku 60. Mheshimiwa mgombea wetu, wewe kwa nini nasema umekuwa mfariji mkuu? Watanzania wote wanajua kipindi cha mwaka 2020 kuanzia 2015 mpaka 2020 tukiwa na jiwe mwamba siasa zetu, tukiwa huko Chadema hatukuwa na matumaini, hali ilikuwa ni ngumu, tuliona giza, hatukuona mwanga, tulipoteana. Ulipoingia madarakani, pamoja na kwamba tulikuwa tukubaliani kwenye mawazo na tunakupinga, tulikuandikia barua, ulikubali kuwa mfariji mkuu, ukakutana na sisi, tukatengeneza kitu tulichoita maridhiano. Mheshimiwa Rais, pale tulipokuja kwako tunahitaji mikutano ya hadhara, ulitupa. Tulipokuja kwako tunahitaji maandamano ambayo hayakuwepo, ulitupa. Tulipokuja kwako wanachadema waliokuwa na kesi 419 nchi nzima zilifutwa instantly, kesi 417. Mheshimiwa mgombea wetu, hii ndio dhana inayoitwa kazi na utu. Ulionyesha utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuja kwako kwamba Chadema imepigika, tunaomba ruzuku tuliosusia kwa miaka miwili, ulitupa. Kazi na utu, ulitusikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ulipounda task force, sisi tukakataa kwenda kwenye hiyo task force, ila tuliandika barua na mahitaji tuliyohitaji kwenye task force, hata kama tukushiriki, lakini mengine tulipata. Tulitaka wakurugenzi wa halmashauri nchi nzima wasisimamie uchaguzi, tulipewa. Tulitaka asipite mtu bila kupingwa, hata akiwa mgombea peke yake, tulipewa. Tulitaka rais wa nchi peke yake asiteue wale wajumbe wa tume. Iliundwa tume ya usaili inayomsaidia rais, tulipewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio dhana ya kazi na utu. Tulipokuwa Chadema, siku ya wanawake duniani, wanawake wa CCM UWT walikuwa na function yao. Uliacha kwenda ukaja Moshi kushirikiana BAWACHA ya Chadema. Hii ndio dhana ya kazi na utu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.